Pale mimi nakulipia mahari kama ndugu yangu.
Pale tunamaliza. Na hiyo ndio itaweka sasa ile umoja wa Kenya na Tanzania.
Basi basi basi.
Sasa hiyo tufanye lini hiyo?
Alafu sasa mimi mkielelea vizuri sana ile kama si mbaya sana, mnanipatia Elizabeth.
Lulu yule. Yule unataka kuchukua. Awe mfupi mfupi hivi hapa.
Basi
Hata ukitembea naye pale Kenyatta Avenue unamwangalia hapa.
namgonga hivi tu kama mbweo, mbweo.
Basi.
Bouncing baby love.
Unahakikisha usalama.
Usalama. Kwa hivyo mwambie kule kuna, usimwambie mcheshi, mwambie kuna mheshimiwa.
Basi Lulu nitamweleza. Mheshimiwa, mwambie ile 47 anakaa kabisa kwenye bodi.
Mheshimiwa. Mwambie mimi ndio mwenye.
Ndio mwenye hii.
Oh.
Aya.
Kwa hivyo tukimalizia kakangu, of late na kuangalia sana kwenye social media na kuona leo unaweza ona video ama picha ukiwa kwenye MC.
Yeah.
Alafu video next na kuona unatoa mapepo. Pilipili, nini inafanyika?
Yeah.
Hapa kwingine umechekesha harusi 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 harusi. Aya, naangalia next video.
Yeah.
Na unasema sema moto toka.
Rikarabo, rikarabo.
Shetani toka, toka na nyanya yako na sufuria yako. What is happening?
Yeah.
Na nimeona kwa comment section haijakuwa ni rahisi sana watu kukubali kwamba wewe kama mcheshi anaweza kuwa toa mchezo kwa Mungu, Mungu atakupiga viboko.
Yeah. Yeah. Kwa kwanza unajua lazima wajue kwamba sisi tukifanya ucheshi hatufanyi ucheshi kwa Mungu, tunachekesha wanadamu. Kwa hivyo kwa Mungu sisi ni watu tu ambao ametuleta, na Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Kwa sababu kama Mungu hawezi kumtumia mcheshi anaitwa Pilipili, lakini ameweza kumtumia muuaji anayeitwa Paulo. Paulo alikuwa anaua watu kabisa, ambaye sasa hivi tusingekubali kama angeweza kufanya, lakini amefanya vizuri. So Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Mimi nina wito wa Mungu kabisa ndani ya moyo wangu na upo. Na ndio maana hata currently ambavyo tunafanya, nimefurahi sana kwa sababu naitwa Eagle. Kwa sababu hata hivi nawahi kurudi mapema kesho, kwa sababu Jumamosi nina mtumishi wa Mungu ambaye nasimama naye anaitwa Kuhani Musa Richard Mwacha. Tuna usiku wa mkesha wa tai, mkesha wa Eagle ambao tunafundisha kuhusu tai inavyokuwa na inavyoenda.
Nice.
Na mimi na introduce kitu kinaitwa gospel comedy, kwamba naweka mahubiri ambayo yanaanza na ucheshi kidogo, alafu na hubiri na nafundisha, na ambayo yanaendelea kwenda vizuri sana na shika vizuri sana. Na hata hiyo kesho kutwa katika mkesha mkubwa tunafanya, na ndio maana nataka kuwakaribisha Wakenya wote ambao wana nafasi nzuri sana waje wajifunze kuhusu tai ni nani. Muone katika mkesha huo mkubwa Eagle, pale Ngomeni.
Who is an eagle? The cult of an eagle.
Yaani Eagle is a very big thing. Hata mimi nimeanza kujiita tai. Kama wewe usiona Eagle, Eagle kabisa.
Mimi inajulikana hivyo.
Unajulikana hivyo kabisa. Kwa hiyo unajua kabisa, wanajua ni nani.
Unasema ukisema tu the eagle, eagle, eh. Bas.
Sasa hiyo sisi Kuhani Musa Richard Mwacha, huyo mtumishi wetu amejua bwana Eagle ni nani, na anafundisha Watanzania na Watanzania kujua kwamba sasa tunaanza kupaa kama Eagle. Na Eagle unajua mimi sikuwa najua.
So kwa hiyo utafungua kanisa lako ama?
Ya kanisa linakuja. Na nilikuwa nalo mwanzo na watu waliona, lakini ni kitu kama mimi wazo ambalo nilikuwa nalo, Mungu alikuwa na wazo kubwa kuliko ambalo nilikuwa nalo. Kwa hivyo ndio ambao tunaliona sasa hivi kwamba nilianza na kanisa ambalo lina watu wa 5, 6, 7, lakini currently nasimama kwenye huduma ya Kuhani Musa Richard Mwacha, huyu mtumishi wa Mungu ambao tunahubiria karibu watu 20,000 kwa mara moja.
Wow.
Yaani mara moja kwenye redio hizo zaidi ya 3 ambazo zitakaa zitasikiliza, umeone, na kwenye TV. Na yeye mwenyewe huyo mtumishi wa Mungu alijitoa bwana akasema, mimi ninaona una kitu cha kimungu ndani yako. Kwa hivyo ndio maana katika maisha watu wanaweza wakakudisappoint, wasione kitu ulicho nacho, lakini you don't need a lot, you don't need majority, you just only need one person ambaye ataona una kitu fulani alafu akakomenta.
I'm believing in you.
Yes, sasa mimi huyo Kuhani Musa Richard Mwacha ni mtu ambaye amesema una kitu fulani na asikilizi mtu yoyote, anasema bwana nakupa stage, show what you have, Mungu asimame na wewe.